Lengo kubwa la kuchaguliwa huwa kuja kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo changamoto ndiyo chanzo kikubwa cha kuwepo kwa viongozi. Tuko hapa sasa hivi, ninaamini wananchi, kikao hiki ni cha kusikiliza changamoto za wananchi, na ninaamini kabisa hata viongozi wangu, mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama wako hapo kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo niwatoe mashaka kwamba mko mahali sahihi, na mimi mwenye chama mwenyewe nipo. Ninaamini kabisa changamoto zenu ambazo mtazileta zitachukuliwa na hii serikali na mimi nitazisimamia. Lenye kuwezekana liwezekane, lenye kushindikana lishindikane, lakini tuhakikishe tunasonga mbele kuwaletea wananchi maendeleo. Maeneo haya ni maeneo ya watu wanajenga sasa. Ukiangalia tu hivi mandhari unaona ni watu wanajenga. Kwa hiyo ninaamini changamoto ni nyingi mnazo. Ungelikuwa ni mji wa zamani upo muda mrefu, tungesema changamoto zingine zilitatuliwa miaka ya 80 kule, lakini ninaamini miaka ya 80 kulikuwa ni mapori. Kwa hiyo namna ambavyo mnaendelea kujenga, mnaendelea kuongezeka katika maeneo haya, ninaamini changamoto bado nyingi zipo, na ninaamini Shibula ina changamoto nyingi za migogoro. Ifikie hatua migogoro ya ardhi ijulikane mbivu na mbichi, watu wasonge mbele. Tusikae tunaendelea kuwa hapo hapo, tunashindwa kufanya maendeleo na tunaendelea kuwa tumesimama mahali bila kupata mwelekeo. Sasa tuombe serikali, jaribuni sasa kusimama imara, tufanye mambo ambayo yatatutoa katika ukurasa moja twende ukurasa mwingine, wananchi waendelee kuchapa maendeleo, waendelee kuimarika. CCM oye! Niwahakikishie kwamba sisi wana CCM tuko bega kwa bega na wananchi, maana wananchi ndio waliotupa ridhaa ya kuomba kula tukatengeneza serikali, na sisi tuko macho kushauri. Na hapa hata tulipokuwa airport na mwenyekiti na mkuu wa mkoa, nilishauri nikasema wananchi wa Shibula tufanye nao mazungumzo, kusiwepo na lapsha, tufanye mambo katika taratibu zilizo nzuri, tukubaliane, halafu tukatoke katika hatua hiyo tukiwa wamoja, tukaendelee kuijenga nchi yetu. Tuna dhamana kubwa ya kuijenga nchi hii na viongozi hao wamepewa dhamana kubwa ya kuijenga nchi hii. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwamba tunataka maendeleo, lakini kuna ABC, tufanyeje? Tuwe pamoja. Sisi wote ni wananchi wa Tanzania, hatuna nchi nyingine. Nyie ni Watanzania, hii ni ardhi yenu, ni nchi yenu. Kwa hiyo lazima tuungane, hata tunapotatua matatizo tuwe pamoja, tutoke wote katika eneo hilo twende sehemu nyingine.